Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, watu wanashangaa, Juma Lokole anashangaa sana mke mwenzie na Queen DARLEEN, mdada Sabra.
Sablai.
Sabra bwana kuchanganywa na mwanaume mpaka ameanza kuimba kwaya.
Da, jamani.
Jamani.
Kwa sasa hivi mtu ukionekana unaimba hata kaswida unaonekana amevurugwa.
Alafu wewe ulikuwa ni Mkristo.
Sema amevurugwa huyo. Yule mwanamke sijui yule mwanamke ni yuko hivi na hivi, yule mtoto wa Kiislamu yule kamvuruga mpaka siku kaanza kuimba kaswida. Kwa maana yake usifanye kitu, walimwengu wanakutafsiri tofauti.
Akiimba kaswida hamna shida.
Ya, kwa mfano mimi hapa labda ni Mkristo afu nikaonekana afu na mtoto wa Kiislamu afu anakuwa ni vuruga vuruga afu nikaonekana naimba hata kaswida, naonekana mtoto wa Kiislamu kambadilisha mpaka anaanza kuimba kaswida sasa hivi wakati Mkristo huyo. Kwa hiyo hapa leo kuonekana naimba kwaya basi anaonekana vile kachanganywa na Isiaka.
Kachanganywa na Isiaka.
Da, hatari.
Sasa hebu tuangalie hapo video ambayo Juma Lokole kaweza kuiposti ya huyu mwanadada Sabra akiimba kwaya bwana. Alafu inaonekana kabisa kwamba ile kwaya kwa namna moja nyingine watu wamegeuza. Wakaja wakamhusisha mzee Isiaka bwana mle ndani.
Okay.
Kwamba bwana ndo ile kitu inamuhusu na nini na vitu kama vile.
Inamuhusu yeye.
Au sio?
Lakini yeye huenda alikuwa anaimba kulingana na matukio matendo ambayo ameona kwa mwaka mazuri, ameona ukuu wa Mungu, ikabidi aimbe ile kwaya kwa kujipongeza, kweli nimeona mkono wake.
Lakini ndio hivyo, washakunaku hapo kina Juma Lokole, si wajua tena wao siku zote aga wamsupport huyo mdada, wanamshambulia.
Watu wakabadilisha. Yeah. Sasa ni mahali nimefika
Kwa hiyo imeona aisee, hii kitu sasa hii imefika pabaya.
pabaya.
Hebu tuangalie hapo kwaya ambayo alikuwa anaimba.
Yeye ni Ebeneza, pahali nimefika, nimeona ukuu wake, na sasa ninasema yeye ni Ebeneza, yeye Ebeneza, yeye ni Ebeneza, yeye yeye. Hehe, jamani, nakupenda. Soma comment yangu Mariam.
So kama ambavyo unamuona anaimba, Juma Lokole bwana akachukua hicho kipande na kuja kusema kwamba Sabra na kwaya kazijua. Hehe, chezea mume wewe.
Kwamba Sabra
Sabra na kwaya kazijua.
Kwa mwanaume ndo kamvuruga. Yeye anaimba tu, ameona ukuu wake Mungu wa aliyofanya, kwa sababu kuna jumbe ambayo alikuwa anaziandika anaelezea kwamba mwaka 2020 ulivyokuwa kwake, ni mwaka ambao amepitia changamoto, ni mwaka ambao kalia, ni mwaka ambao kaongewa, ni mwaka ambao pia amewajua marafiki wa ukweli na wa uongo. Kwa hiyo kupitia vile kwa vitu ambavyo alivyoviona, inabidi anaimba kwaya, ameona ukuu wake.
Huyu hapa anasema kwamba sema tuwe watu wa kweli, huyu mdada ana sauti nzuri, kwa sababu kwamba Sabra karibu kwenye Ukristo, kwetu hakuna heka heka za ukewenza.
Ni mke mmoja.
Ni mke mmoja.
Da, Kristo anajikubali.
Huyu hapa baada ya kuandika hivyo, huyu hapa akasema kwamba haki kabisa, kwa sababu kwamba zaidi ni michepuko tu, mwisho huko.
Huko ni hatari. Na mchepuko ya kutosha Huko, hatari sana.
kwenye Ukristo. Kwa sababu kwamba kuna michepuko tu wa kutosha, wale kama mama upunguze kasi ila uongeze stress. Kwa sababu kwamba ushauri mzuri sana huo. Kwa sababu kwamba ila kuna michepuko jamani wa kutosha. Kwa sababu kuna huyo akasema kwamba michepuko ana kwamba michepuko yeye anakuwa gizani, upati janga la moyo kama huko kwenu jamani. Akasema ulishaona kwenye ndoa za Kikristo kuna hizo urusha roho kama za DARLEEN pamoja na Sabra, michepuko huko, akirudi heshima na adabu nyumbani. Ana nyumbani lazima arudi kulala, hata kama ni saa 6 za usiku ndo anarudi. Lakini lazima Hapo naona Wakristo wanajitetea.
arudi nyumbani. Na mchepuko ni kawaida, wanakubali.
Hapo kwamba zipo za kutosha sana tu, tena sana. Hasa kwamba mnavyogawanaga nyumba wakati mnaishi nyumba moja ni nyinyi au Waislamu. Funga mdomo shosti, michepuko ina hatari sana. Pengine mke mwenzio anakuchora tu hapo unavyojikomentisha. Wanasema kwamba wewe hebu tulia huko, tuna heka heka za michepuko kila kona, bora hata hawa wanaharabisha kuliko sisi ambao tunadumisha michepuko. Kwa sababu kwamba huko mnavumiliana, mnashindwa achana na mwishowe mnaamua kuuana mara mme amchome mke na mkaa, mara ampige kitu kizito. Muhimu kuomba Mungu tu atetee ndoa yako. Changamoto za ndoa ni zile zile, haijalishi ni dini gani, Kristo au Uislamu.
Kweli kabisa.
Ya, hiyo ni kweli kabisa. Huyu hapa anasema kwamba wacha aimbe, Mungu alisema hana kizazi. Sasa Mungu kajibu kweli, yeye ni Ebeneza. Kwamba okay, anasema kwamba acha aimbie Mungu.
Acha imbe.
Acha aimbie Mungu. Walisema hana kizazi lakini Mungu kajibu. Kwa sababu kwamba mtoto mdogo ana sura kama ya Ashabaraka, sura nzito full mibaka.
Hatari nini hiyo?
Hawa timu nanilia
Oh, timu DARLEEN.
Team Queen DARLEEN. Kwa sababu kwamba wao anaimba vizuri kama ni kwamba kama ni mwimbaji aje. Kwa sababu kwamba hata ningekuwa mimi ningetengeneza remix ya kaswida na KWAYA. Mungu ni mkubwa sana pale unapojibiwa maombi yako jamani. Hawa ametangaza na ujauzito.
Hamna haja kusema kitu chochote.
Huyu mwingine anasema kwamba kumbukeni ndo mwaka unaanza huu sasa utafika. Kwamba kumbukeni ndo mwaka unaanza. Sasa sijui tutafika nusu. Kwa sababu kwamba chezea nyumba ndogo wewe, ataimba mpaka Mungu abariki. Chezea mume wewe. Anasema mwanamke jeuri mchukulie mumewe, ataimba hadi mapambio.
Da, watu ni mambo.
Kwa sababu kwamba siku hizi tangu apate kitonga cha ustaa anapenda live kweli kweli. Amshukuru mumewe kaoa kwa kina Mondi na yeye kawa star.
Da, point eh? Kwamba Mondi Isiaka kuoa tu kwenye familia ya kina Mondi na Sabla naye ya Steven Star.
Yeah.
Of course kabisa neno hilo alipingiki.
Mwingine sasa kwamba jamani, kaficha pua lake hiyo 2021 jamani, inakuja na posti zake aisee. Kwa sasa kwamba life full of shit. Kwa sasa kwamba unaweza vaa nguo ya ndani kichwani ukiwenza ni hatari mno.
Ni moto.
Sasa kwamba sasa baada ya kuambiwa pua kubwa kaamua kuificha jamani. Kwa sasa kwamba mwacheni aimbe nyimbo zote za Mungu, kamjibu na ataleta dume inshallah.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Ana ujauzito huyu inawezekana.
Unajua toka zamani wanasema ni mjamzito.
Lakini anakataa.
Anakataa yeye. Unajua huwa hawasemi kwamba mimi na mimba.
Okay.
Hawezi akajitangaza, lakini mimi naamini ni mjamzito kwa sababu Juma Lokole pia alisema kwamba ni mjamzito nini.
Kwa sasa kwamba
Kwa hiyo maana yake hiyo kweli ipo.
Mwingine kwamba yani anazidi kumtia moto Queen DARLEEN. Subiri kesho DARLEEN amke na baikoko yake ataimba kutulanga. Mwingine anasema kwamba Mungu mwema hakika amekutendea miujiza. Kwa sababu kwamba kaficha pua ili tusijue kama ananiomba, maana tunaona ame. Kwa sababu kwamba kwani yeye ni Ebeneza, imba mwaya. Anasema kwamba kweli yeye ni anasema kwamba kweli yeye ni Ebeneza, imba mwaya, Mungu kakutendea. Kwa sababu kwamba atacheka usoni, moyoni analia. Jamani, mwaka ndio kwanza unaanza, yani yajayo yanafurahisha. Tujiunge tu kanisani mama. Kwa sababu kwamba unajua lipua limepamba moto kweli kweli. Kwa sababu kwamba watu wa Insta sio mchongo, mpaka wamempa bidada kazi ya kushika pua. Kwa sababu kwamba Mungu huwa ana watu wake, eti mmoja wapo bibie Sabra.
Mungu ana watu wake na Sabla ni mmoja wapo na mimi pia na wengine.
Mmoja wapo ni Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.